Naam bwana.
Dar es Salaam.
Sasa tuingie kwenye vipi chama cha TANU kilivyokuja kuasisiwa
Mm.
na wale watu 17.
Ndio.
Unajua na ndio kama nilivyokuambia tunafanya fast forward. Kwa hiyo tutakesha hapa.
Yeah, ndio. Ah, kwa kweli mzee wangu.
54 ndo TANU ikaja ile bwana, na wale watu 17 wale.
77 hiyo.
Watu 17 wale. Bahati mbaya hakuna mtu anajua habari za watu wale. Kuna jambo linasikitisha sana, wakati chuo kikuu, chuo cha Kivukoni, cha CCM Kivukoni mwaka 81 ile walipokuwa wanaandika historia ya TANU, walitengeneza jopo. Baadhi ya watu waliokuwa katika hilo jopo mimi nawafahamu, lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu sengine wenyewe hawawezi kupenda kutajwa. Lakini kuna mmoja anaitwa Hassan Upeka, yeye ndo ananihadithia mimi tatizo lilokuwepo ndani ya jopo lile kuandika historia ya TANU. Yeye mtoto wa Dar es Salaam, amesema yeye kamaliza darasa la 10 Tabora School mwaka 1956. Kuja Dar es Salaam sasa, TANU akamdaka. TANU alimdaka tena kwa malengo maalumu, Hassan Upeka wamfundishe mambo ya ukachero, espionage. Kwa hiyo alikuwa kwenye intelligence, TANU intelligence toka kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo mambo yote yale anayajua. Siku moja kanisikia mimi nazungumza habari ya TANU. Wakati ndo niko katika research. Akanambia Hassan Upeka alikuwa mtu mpole sana. Mpole sana. Na nitakwambia sifa yake moja. Watu wakimwogopa Hassan Upeka. Dar es Salaam kulikuwa na vijana vijana wauni wauni. Basi akipita katika yale magenge alikuwa anawaambia, nyinyi mimi nakukatazeni mambo yenu ya puzu puzu. Nitakuja kukuletea askari mnapo kama tena. Lakini hakufanya hivyo, alikuwa anatisha tu kwa watulie. Watulie. Nyinyi mimi nitakuletea askari hapa. Alikuwa mtu mpole sana. Akaniambia, Mohamed, njoo ofisini kwangu. Alikuwa na ofisi pale mtaa wa Mvita. Kama angeniita wakati yuko kazini ningesema do, sasa hii itakuwaje? Wakati alikuwa mstaafu. Na tukaja kuwa very close, tukua karibu, nikawa mimi nikifanya kazi Tanga, akawa siku nyingine ananipigia simu, nampigia simu, namuuliza. Sasa walipokuwa naandika, akamwambia mwenyekiti, nitakutajia jina la mwenyekiti, anaitwa Dr. Mayanja Ahmed Kiwanuka. Akamwambia, hii historia mimi nitakupeni notes ambazo mimi nimechukua na nimemhoja Abdul Sykes vipi waliunda chama cha TANU. Mayanja Kiwanuka akamwambia Hassan Upeka, akamwambia kuwa historia hii tunayoandika haina uhusiano wowote na Abdul Sykes. Ananiambia Hassan Upeka. Sasa mimi nikashangaa, historia TANU iwe haina uhusiano na Abdul Sykes,
Mhm. Kivipi?
itakuwa historia TANU gani hii? Okay. Yeye anazaliwa na ikuta African Association pale, baadhi ya viongozi pale akawaona sengine kwa makeni mkubwa kwangu mimi, kawaona na wajua, lakini ndio yeye ndio mwenyekiti kashasema hivyo, mkuu wa jopo.
Ah.
Ikaandikwa historia ya TANU. Kitabu nilikuwa nacho hapa kimepotea, maarufu hicho kitabu hapa, na ndani haya yote nakueleza hayamo, na kama haya hayamo, sasa utakuwa na historia gani ya TANU? Ema, utakuwa na historia ambayo ikamilika ikawa TANU imeanzishwa na Mwalimu Nyerere, African Association kwa chama cha starehe, maneno kama haya. Sasa ili tufike haraka, tutizame TANU kwengine ilianzishwa vipi.
Tanga kulikuwa na wauza nazi soko la Ngamiani pale,
Mm.
wakiongozwa na Muhammad Kajembe. Huyu mzee mimi nilifanya mahojiano naye,
Okay.
wallahi alinistajabisha sana mzee Kajembe. Alikuwa wakati huo mtu mzima, aliacha biashara sokoni pale, akawa na duka kubwa tu pale nyumbani kwake. Mimi nimekwenda pale, naye ndo aliniambia nenda kazungumza na mzee bwana, wewe umwambie kuwa nimekwenda pale, kanikaribisha vizuri. Tena tumeingia ndani ya duka lake, mwenyewe amekaa pale, wakija watu wanauzia huku tunazungumza, kaniwekea kita hapa, akaenda kwenye friji pale, tena kumbuka alifungua soda Fanta, akanifungulia, akaniwekea hapa, mimi nakunywa, tukazungumza. Akaniambia subiri Mohamed, mimi na notebook nimeandika tarehe na majina ya ile mikutano tuliyofanya. Wallahi. Siku zote nikikutana na wale wazee, sasa siku zile bwana ilikuwa shida hizi photocopy nini. Maana haya nakuhadithia mambo miaka 30 iliyopita bwana.
Ah, okay. Yo.
Mimi nimeiona ile notebook bwana, nachukua notes katika ile notebook bwana. Walifanya mkutano wa kwanza na Peter Muhando, Peter Abdalla Muhando yupo. Wakaamua kufungua chama cha TANU. Lakini ilikuwa kitu kimoja, hawakumhusisha mzee Kihere. Mwalimu Kihere hakuhusishwa, na yeye ndo alikuwa kiongozi wa TAA, kwa sababu naona kidogo walihisi kuwa hawa sisi tunaonyesha chama kingine, hawa wakitaka watakuja kutuunga sisi mkono. Lakini kule tena kuna mambo yalitokea, itatuchukua muda mrefu kueleza yote.
Hiyo ni Tanga.
Hiyo ni Tanga. Tabora, chama cha TANU walikuja Tanga, hawakuleta mwakilishi katika wale watu 17, wajumbe 17. Tanga hawakuwa na mwakilishi.
Kweli.
Tabora, chama cha Tanga kilikuwa hafifu kidogo Tanga.
Ah, okay.
Ukiona mwakilishi hakuja hapa, jua chama kilikuwa hafifu.
Okay.
Tabora walikuwa na mwakilishi mzee Germano Pacha. Mimi nilizungumza naye mzee Germano Pacha uso kwa macho. Pale Tabora wazee watano walianzisha duka.
Mm.
Siku zile vitu vya shida, kwa duka waliita duka la wazee. Mzee Germano Pacha alikuwa mmoja wa viongozi pale.
Oh.
Sasa Germano Pacha yeye ananihadithia, anasema mimi nilikwenda kuwakilisha Western Province katika uasisi wa TANU. Mimi babu yangu Salum Abdallah walitaka kufanya chama, walitaka kuanzisha TANU mwaka wa 53, na walimtuma huyu Germano Pacha kuja Dar es Salaam kuonana na Abu Sykes,
Mm.
na walikuwa wakifanya mikutano yao Town School na Tabora. Pale alikuwa mwalimu Bakari Mlima, ndo alikuwa mwalimu pale, akiwafungulia darasa moja, wanafanya mikutano ya vipi tunaweza kufanya harakati ya kumwondoa Mwingereza. Sasa mwaka wa 51, 52, sikumbuki mwaka gani hasa, Waingereza governor alitoa government notice ambayo inawakumbusha Waafrika wafanyakazi katika serikali kuwa hawaruhusiwi kufanya siasa.
Mm.
Hii iliwaudhi, ndio TANU, ndio TAA Tabora wakatisha mkutano wa sasa. Kama hali ni hii, sisi kwenye chama chetu tunawaondoa wote wale wafanyakazi serikali, tunaleta viongozi wapya, na nendeni Dar es Salaam pale, nendeni Dar es Salaam pale mkamwona Abu Sykes. Wakati ule ndio alikuwa acting president na secretary. Mwambieni kwa sisi huku Tabora hatusubiri tena, sisi sasa tunakuja na chama cha siasa. German Pacha akaagizwa kuja huku.
Babu yangu yumo kwenye kamati hiyo, Salum Abdallah. Kufika pale, Abda kumwambia, sikiza bwana Pacha, sisi tuna mipango hapa na haitochukua muda, hicho chama kitakuja. Mimi nakuombeni muwe na subra. Sasa ndio hapo sasa fikra wanazungumza na Hamza Mwapachu, tunafanya nini? Ndio Nyerere yuko pale toka 52. Sijui kama umeelewa kipande hiki. Kwa hiyo uongozi wa TANU wa taa pale Tabora nilikwambia ulichukuliwa na wazee wa Kimanyema watupu. Tuje Bukoba.
Mm.
Bukoba haikuwakilishwa katika mkutano wa sisi wa tano wa 54. Sababu yake unajua? Kulikuwa na mtu anaitwa Ali Migeo.
Ali Migeo.
Ali Migeo alikuwa akisimama kuhutubia, utasimka wewe. Manake anaweza kupigia Kiswahili vijijini huko, kama chumu huko, akasema na Kihaya. Ali Migeo siku moja yupo katika kuhamasisha watu, Waingereza wakamvamia askari, piga mabomu pale, kakamatwa Ali Migeo, pelekwa mahakamani, akafungwa miaka 3.
Mm.
Kaletwa Dodoma. Kuna jela Isanga hiyo, sikia jela ngumu sana hiyo. Huyu si anajitia watu pende si Waingereza, tutamkomesha sisi huyu.
Mm.
Kwa hiyo Bukoba haikuwakilishwa katika
Ndio mwaka 54.
mimi kuna watu wawili siku zote nasema hawa, ingawa majina yao katika watu 17 hayapo, lakini alistahili kuwepo, Hamza Mwapachu na Ali Migeo. Kuna kitabu ameandika Profesa Butaba, Maisha ya Ali Migeo, utakipenda.
Mm.
Huyu Ali Migeo alikuja kufungwa vile vile na Mwalimu Nyerere baada ya uhuru kupatikana. Alafu akamtoa jela, akatoka jela kenda amekwenda Karimjee Hall kuapishwa. Siku zile bunge la mama anatoka jela tena kwenda kumtoa jela nani? Hamza Azizi. Ananiletea anasema mimi nimekwenda Ukonga bwana, nimepata maelekezo kutoka juu nikamtoe jela Ali Migeo, anataka kufanywa mbunge. Asema mkuta Ali Migeo yuko kwenye sel, nguo hana.
Ah.
Nikamwambia bwana, sasa hivi sikuchukui, ngoja niende mjini kanunue nguo. Asema kuna ngujue kumnunulia viatu vile, nikamchukua nikamleta kumweka International Hotel pale. Nikamwambia Ali, unakwenda bungeni kesho kuapishwa na spika uwe mwaka 65 uwe mbunge. Kile kitabu ninacho hapa, kama ningejua utakuwa ningekuonyesha kitabu, baadaye nitakuonyesha. Twende Moshi.
Mm.
Joseph Kimalando, kwa mtu mzima, mtu mjuzi akifanya kazi kwenye kampuni ya sheria.
Mm.
Yeye aligomea kabisa kuisajili TANU. Ikatokea mvutano na mtu mmoja anaitwa Yusufu Olotu. Yusufu Olotu mimi nimezungumza naye. Alisema kapigwa transfer baada ya TANU kuundwa tu, transfer kama wote wameondolewa tena, ikapiga transfer kapelekwa Korogwe. Akawasiliana na yeye mzee Yusufu Olotu akawasiliana na Ali Sykes. Bwana Joseph Kimalando anatupa shida hapa bwana, hataki kusajili chama bwana TANU. Tumebakia na hii tatu, tupo TANU hatupo. Ali Sykes akamwambia sikiliza bwana, nyinyi fungueni tawi hata kama yeye hataki bwana. Na chama cha TANU ilikuwa watu wake wa chini kabisa. Twende Southern Province, Lindi huko. Lindi chama kimefunguliwa na Salumu Mpunga na Yusuf Chembere. Salumu Mpunga yeye alikuwa dereva wa malori haya, na Yusuf Chembera alikuwa yeye anafanya kazi kwenye kantini ya Lindi pale.
Wote hawa nimezungumza nao na kuna kitabu kidogo nimeandika maisha yao, nitakuonyesha baadaye.
Okay.
Hawa ndio walikuwa viongozi wa TANU. Dodoma. Dodoma kuna mtu alikuwa anaitwa Haruna Taratibu, alikuwa fundi mwashi PWD. Nyie mkukuta PWD, nyie mnafuta Comworks siku hizi. Zamani wakati wa ukoloni kiitwa PWD, Public Works Department. Jirani yake alikuwepo Mzee Omari, fundi cherehani. Hao ndio wasisi wa TANU Dodoma.
Dodoma.
Na kulikuwa na shule pale Alliance, watu wa Makerere wako pale wanaogopa watafukuzwa kazi. Kuna picha hapa nitakuonyesha. Hapa kasimama Idi Faizi, hapa kasimama Idi Faizi Mafungo. Unamkumbuka Idi Faizi Mafungo? Nimekutajia ndio mweka hazina wa kwanza, alikuwa mweka hazina wa Jamiat Islamia, ndio TANU wakamchukua kuwa mweka hazina wao. Na ndio aliyekusanya pesa za Nyerere Yuno.
Alikuwa Tanga huyu bwana.
Dar es Salaam Aljamiat Islamia huyo. Tanga wapi bwana? Aljamiat Islamia Dar es Salaam hapa. Hapa kasimama Sheikh Mohamed Ramia, hapa kasimama Idi Faizi Mafungo, Sheikh Mohamed Ramia, Julius Nyerere, Saadani Abdul Kandoro na Haruna Taratibu. Huyu ndio kwa hadithi habari zake. Hawa ndio walikuwa watu waliounda chama cha TANU. Hawa ndio watu waliounda chama cha TANU.
Saba saba hiyo.
Umeona hali yao, watu wa kawaida kabisa, si wasomi. Wasomi walikuwa pale pale headquarters pale, kina Abu Said, Hamza Mwapachu, kina Steven Muhando, lakini huku wengine kote watu wa kawaida. Tabora kina Bilali Waikela, akina Kivuruga, Maulidi na Abdalla Kivuruga, ndugu hao, akina Fundi Mwindi, watu wa kawaida. Babu yangu mimi, babu yangu alisoma dini Zanzibar. Hawa ndio watu wa TANU. Lakini TANU ilikwenda kwa ari. TANU ilikwenda kwa ari na walimshika mwalimu namna hii. Na walikuwa wakimpenda mwalimu. Hapo ilianzishwa Bantu Group, vijana wa Dar es Salaam hawa. Hawa walikuwa wahamasishaji chama na walinzi wa viongozi. Uliza Bantu Group. Sasa Bantu Group na sasa mnamlinda mwalimu, nyinyi mnamlinda hata bunduki mnayo. Asema wewe sawa, sisi hatuna silaha, lakini wewe jaribu kuja pale. Wewe jaribu kama unaweza kufika pale. Sisi tunaweka ukuta, wewe huwezi kuona ukuta wetu, wewe upiti hapo, wewe upiti wewe. Yaani kutupita sisi uende kule mbele. Upiti. Akina Juma Selemani hao, ukimwita Juma Mlevi, nickname yake. Hii ndio ilikuwa, hao ndio walikuwa watu watano hawa. Sasa TANU inaanzishwa tarehe 7 mwezi wa 7. Wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, baada ya miezi 7 TANU inakwenda Yuno. Sito. Wakusanyaji fedha sasa wanachanga TANU kumpeleka mwalimu Yuno. Na mshika fedha zile ni Idi Faizi Mafungo. Yuko picha, yuko uwanja wa ndege na Mwalimu Nyerere. Kasimama hapa, Mwalimu Nyerere kasimama hapa. Idi Faizi Mafungo kavaa koti, alikuwa Manyema huyo. Koti, tarbushi na kanzu. Yuko hapo, yuko Zuberi Mtemvu, yuko Robert Makange hapo, yuko Rashid Siso hapo, yuko Titi Mohamed hapo. Hao ndio wanamsindikiza mwalimu. Yuko Mzee Rupia, yuko na watu wengine. Na yupo kijana mmoja Ali Saleh, maskini alifariki kwenye ajali ya nani, Alikuwa mtangazaji, yuko picha yake nyuma na mwana kijana mdogo namsindikiza mwalimu uwanja wa ndege kwenda Yuno. Alafu kuna picha nyingine sasa, hapa amesimama Bichiku binti Saidi Kisusa, amevaa mabaibui. Bichiku binti Saidi Kisusa. Hapa amesimama Titi Mohamed, hapa amesimama Bi Mwamvita binti Munyamani, hapa amesimama Lucy Lameck, na hapa yuko Tatu binti Mzee.
Mm.
Umesema popote hawa wanatajwa?
Hawasikiki sana. Hawasikiki.
Eh?
Yaani hawapewi kipaumbele katika historia, katika vitabu hivi ambavyo sisi tunavisoma.
Eh? Hawamo,
Mm.
hawamo. Sasa fast forward.
Mm.
Fast forward.
Hapo tumefikia Nyerere anaenda. Unajua kwa nini muda ule ulivyokuwa unasema Idi Saidi
Idi Faiz Mafungo,
Idi Faizi Mafungo? Kwa sababu kwenye kile kitabu chako nilisoma kwamba katika watu ambao sio kwenye kitabu au wapi, wakati wa kumpeleka Mwalimu baadhi ya fedha ilibidi zikachukuliwe Tanga.
Idi Faiz hiyo
Ndo maana nikawa nimechanganya nikauliza.
wakamkamata njiani Waingereza.
Ndio nikauliza huyo alikuwa wa Tanga? Kwa sababu nilikuwa
Yaani toka hapa alikwenda Tanga, Tanga kaenda kwa Mwalimu Kihere,
eh
njiani ukamkamata special branch. Lakini usizanie kama tano walikuwa watu wajinga, walikuwa wanajua kazi wafuatiliwa. Zile pesa umeona kwenye kitabu, zile pesa alipoingia kwenye basi alikabidhiwa mtoto mdogo, zikafika.
mtoto.
Wamemkamata, wamemsacha na kitu chochote, zikafika. Katika hii safari kuna mambo mengi. Haya, sasa tunakuja kura tatu sasa,
Twende kwenye uchaguzi.
uchaguzi.
Mm. Atmosphere ilikuwaje? Atmosphere.
Hawa ndo wanachama Waingereza wanakuja sasa, wanakuja kuleta masharti ya kupiga kura. Wanasema kwanza kugombea, huwezi kugombea ama kupiga kura, kwanza lazima ile kura umpigie mzungu, umpigie mwesha na umpigie Mwafrika. Uwe na kisomo cha darasa la 12, alafu akashusha darasa la 10. Uwe na kipato cha paundi 400 na uwe na kazi inayofahamika. Nakupa mfano sasa. Abdu Sykes alikuwa market master soko la Kariakoo.
Mm.
Pale ndio alikuwa msingi mwingine wanachama watano pale. Pale yuko Sharifu Abdallah Omari Atasi na kuna mzee Mshume Kiyate. Wote hawa waajiriwa wa Municipal Council ambao ndio wanaendesha soko lile, na market master wao mkubwa wao Abdu Sykes pale. Abdu anauza kadi pale, wauza nyanya, biashara ndo pale, na wale lazima wamsikilize kiongozi wao. Ukienda Tabora ndio hawa waasisi watano.
Mm. Inawaikea.
Ukienda Tanga ndio hawa wauza nazi ndio waasisi watano. Wanaambiwa sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa kuchagua wabunge, member wa kuingia kwenye LegCo, kwenye bunge la Kiingereza, lakini masharti yake ndio haya. Na kuuliza wewe, hawa watakubali? Ingekuwa wewe utakubali? Nyerere katoka Yuno 54, kapokelewa na kundi la watu wanaimba baba kabwela Yuno, baba kabwela, yani maana yake baba amerudi kutoka Yuno. Wimbo umetunga pale pale. Wazaramo wajali sana kwa nani hiki Kizaramo hiki. Kwa nyimbo Wazaramo. Mzaramo kugombana naye anaweza kutungia nyimbo hapo hapo. Dakika mbili akakuimbia. Eh? Hawa wanaambiwa kuwa nyinyi hamwezi kupiga kura wala hamwezi kuchaguliwa. Sema ebo nini? Hakuna uchaguzi hapa. Hatuigizi uchaguzi kama huo.
Mm.
Lakini swali linakuja. Sasa nyinyi masharti ya tano, masharti ya Yuno Ili mkabidhiwe nchi ni kuwa kwanza muonekane kitu kimoja, mmekaa, mna uongozi, mna chama imara. Sasa ndani ya chama pale wakasema sisi hatuingii katu katu, tuingii.
Kwenye uchaguzi.
Mwalimu akaona hili ni tatizo lishakuja, na sasa chama kinavunjika. Kama kuna mtego Waingereza wametuwekea ndio huu, lazima huu mtego tu unasue, vinginevyo chama hichi kinavunjika.
Ndo huu. Wangeona kwamba Waingereza wangeona kwamba
Baraza la wazee watano la wajumbe karibu 120 Waislamu watupu. Hawa ndio nguzo ya Mwalimu Nyerere. Kila anapotizama ni wale tu. Hawa hawawezi kuchaguliwa, lazima saa tano ilete wasomi. Wasomi ndio wale walishindwa kuanzisha chama cha tano, tunawaleta kwenye chama. Wasomi ndio wale walioshindwa kuunda chama cha tano. Chama cha tano kikaundwa na Baba Kabwela. Leo naambiwa Baba Kabwela hawezi kupiga kura wala hawezi kusimama yeye kugombea ubunge. Tunafanya nini? Mwalimu akafikiri, akaamua kwenda Tanga kutafuta msaada. Akaamua Tanga kwenda kutafuta msaada kwa kina Hamisi Heri, akina Mohamed Kajembe, kina Mwalimu Kihere, na hakumchukua Zuberi Mtemvu kwa sababu Zuberi Mtemvu alikuwa mpinzani. Mimi mzee Mtemvu nimezungumza naye uso kwa hii, akikuhadithia hii anavyopandisha hamaki, maana mimi wakati mwingine namchoka.
Ah?
Maana alikuwa akitoka Tabora, akitoka Morogoro, akitoka stafu, alikuwa anakuja kwa wanaye kule Masaki, na mimi nyumba yangu nilikuwa nakaa, alikuwa nakaa jirani yao.
Okay.
Kwa hiyo nikienda pale kimkuta, tunakaa baraza, tunaongea, kaniambia mambo mengi mzee Mtemvu. Ukimletea kura tatu hii, mzee Mtemvu anabadilika sura, wallahi anabadilika. Tena mimi nikamwambia, lakini baba, ukienda katika magazeti ya zamani pale ukisoma Mwafrika nini, wenzako wanakulaumu, wanasema wewe kibaraka.
Eh, ndio.
Ya. Nini mimi kibaraka? Baba, sisemi mimi, wasema wenzako ndio wanaandika, wanasema vile kwenye Mwafrika. Asema mimi nakuuliza Mohamed, wewe niambie, hii nchi mzungu Mwasia walikuwa na nani, walikuwa na nini na uchungu gani nchi hii?
Mm.
Basi hao inge sasa wakamwambia kina mwalimu, wakusikia kumta mheshimiwa, kura tatu tuingie. Kwa sababu kusema kuingia kura tatu walikuwa wanakuona msaliti wewe. Walikuwa wenyewe wanasema kuingia kura tatu, analetea mzee Jamal Pacho, sema kuingia kura tatu ni sawa sawa sisi kuchukua kinyesi kile ukajipaka. Mtu mwenye akili zako huwezi kujipaka kinyesi bwana. Ni sawa sawa na ile. Nimekuwa na Tabora, mimi nazungumza na mzee Jamal Pacho kuhusu kura tatu. Maana anasema sisi, manake mtu alikuwa akisema hili jambo hilo hatuwezi kumsikiliza. Ndio sasa ukawekwa mkakati, unaitwa mkakati wa Mnyanjani huo, mkakati wa Tanga huo, wa tumekubali mwalimu, tutakuunga mkono, tutakuunga mkono kuwa tukaenda Tabora kwenye uchaguzi.
Tunakwenda kwenye uchaguzi.
Na Peter Mhando ndio alisababisha na kutokea matatizo ya uongozi Tabora. Tano ikampeleka, tano walimleta kwa sababu ya uwezo wake, wakamleta makao makuu pale. Makao makuu wakaona kuna matatizo Tabora, tumpeleke Peter Mhando akayamalize. Katika taarifa yake kwa tano akamwambia mkutano unaokuja 55 huo tufanye Tabora, tutamaliza mambo mengi pale na tutaacha chama, tutaacha tawi tano. Ndio kaletwa pale bwana. Na nimeshahadithia, mnaojua vurugu iliyotokea, lakini akili zilitulia na tano ilikubali kuingia kwenye kura tatu, lakini athari zake zilionekana. Zuberi Mtemvu pale pale alitoka chama akaanzisha Congress, Na wanachama wengine 500 wakatoka wakaanzisha chama cha Waislamu AMNUT, All Muslim National Union of Tanganyika. Chama cha kidini ni chama cha hatari, na TANU wenyewe waliona hii toka wakati wa African Association. Nakumbuka kukifanya kisa kirefu kifupi ni kuwa TANU waliwapata wao Wahindi na Wazungu wakagombea ubunge kwa kadi ya TANU na TANU wakawapa kura na wakawashinda UTP ambayo ndio ilikuwa chama cha upinzani vibaya sana. Kiongozi wake tu David Williams alichukua fanicha yake yote akaenda kuwapelekea TANU, akasema bwana, sisi bwana tuna chama cha fanicha zetu, chukue nini makabati, matypewriter, nyinyi chukueni mfanyeni kazi, tudai uhuru wa nchi yetu tumalize. Ema
Ai, bwana aisee, miaka, ai, bwana, ila nchi imetoka mbali sana.
nadhani tumemaliza, au kuna haja tumemaliza historia hii tena, kuna zaidi bwana?
Sasa mimi nataka unijibu maswali machache kwa ufupi.
Sawa.
Tunasema ni kumention au nikikwambia unitajie kwa jinsi ambavyo umemfahamu Mwalimu Nyerere.
Naam.
Of course ameandika vitabu vyake na nini, lakini wewe binafsi kwa sababu umeishi katika era yake, umemsikia, umemuona, nikisema ukitaka kuwaambia vijana mambo matano makubwa ambayo kwa wewe unaona kabisa kwamba huyu Mwalimu Nyerere hizi kwa ni sifa zake kubwa na haya ni mambo makubwa aliyoyafanya na nini, yani vitu ambavyo vilimbeba Mwalimu, ni mambo gani hayo kwa kifupi tu?
Kwanza mimi nitamtajia Abu Sykes. Abu Sykes anasema na Mzee Dosa hivyo amesema. Abu Sykes nimemsikia kutoka kwa mwanaye Kleist, anasema baba anasema hawakukosea wao kumpa uongozi kwa Nyerere. Anasema ile kazi bwana alifanya kama alivyotaka, alifanya kama alivyotegemea, na nchi wakaikomboa, na nchi wakaikomboa. Maanake ule umoja ambao walikuwa umeutafuta, walioutaka ukapatikana. Watu wote wakimtazama Nyerere pale, si kama Waislamu peke yao ndio wanataka uhuru bwana. Tunamuona pale kiongozi wetu bwana na Mkatoliki yule bwana. Na watu wote walikuwa wameshikamana namna hiyo mpaka uhuru unapatikana. Hiyo ndio sifa yake moja. Sifa yake ya pili, na anamtaja Dosa. Dosa anasema Nyerere alikuwa mtu mwadilifu sana. Anasema asubuhi tunakutana ofisi ya TANU pale New Street asubuhi. Makedosa atakutana pale, afu Dosa atakwenda na kazi zake nyingine, na Nyerere na timu yake watafanya mambo yao ya kazi pale. Anasema mimi nitampenyezea yeye akimuita Kambarage siku zote Dosa hii kanaambia mwanae Mwajame. Anasema baba Nyerere kwa kumwita Nyerere akimuita Kambarage. Anasema Kambarage mimi nitampa bahasha ndani nimejaza pesa. Nitampenyezea atachukua. Tunakutana jioni sasa pale ofisini, vipi mambo yamekwendaje, hiki na kuna nini nini. Anasema ile bahasha Nyerere atanirudishia vile vile. Abdu Mtemvu, mdogo wake Zuberi Mtemvu, alipata kumfanyia interview nani Mzee Dosa, na ilichapwa kwenye gazeti la Change. Gazeti alipo tayari, kwenye gazeti la Mzee Pacha ndio alikuwa managing editor wa gazeti, mhariri mkuu. Hapana, nadhani managing editor alikuwa nadhani alikuwa Abdu Mtemvu nadhani, kati ya wawili. Akamuuliza akasema, baba, tuseme kama leo mngekutana tena New Street pale, mnatafuta kiongozi wa kuongoza mapambano ya TANU, mngemchagua nani? Sasa tunataka leo tunakutana mngemchagua Nyerere. Kwa hiyo nadhani kwa sifa hizi Nyerere ameingia vizuri tu, wala hazina shida. Nadhani nimemaliza swali lako.
Safi. Okay, tumeona baada ya uhuru, baada ya kupata uhuru 61, 62 Mwalimu Nyerere akajiuzuru waziri mkuu, baadaye ukafanyika uchaguzi akawa rais.
Baada ya hapo akashindwa kwa kishindo.
Akashinda kwa kishindo, kwa lugha ya siku hizi Mtemba kupata kitu
Baada ya hapo tukaona
tena. Ngoja, katika ule kuna picha Nyerere kashikwa mkono na Mchume Kiate huku huku ameshikwa mkono na Mwinjuma Mwenye Kambi na yuko Maxim Bwana. Walimsindikiza kwenda kupiga kura na Toblo pale. Picha maarufu sana, lakini nasikitisha, hii picha ilikuwa ikitumika sana na Daily News katika kueleza uchaguzi. Hawajui ya majina ya wale, hawajui yale Tano Elders, Tano Elders, majina yao hawajui wale. Na hawa ndio watu walikuwa na Nyerere, watu muhimu. Hao na dismiss tu Tano Elders, hakuna hata majina hawajui. Endelea bwana.
Sasa tukaona baada ya pale kikafuata kipindi cha chama kimoja kabla ya mwaka 92, si ndio? Ukaingia mfumo wa vyama vingi. Chama kimoja. Hali yani mazingira ya kisiasa yalikuwaje? Utayari wa watu katika kuongozwa na TANU, baadaye ile 77 CCM. Hicho kipindi, hiyo era, wewe unakumbuka nini?
Emmanuel, na kujibu swali hili afu tumalize. Wananchi walikuwa tayari kwa vyama vingi, ingawa katika ile kura wanasema kuwa wananchi wasema bado tuendelee na chama kimoja, lakini ilivyoanza vyama vingi watu wakaonyesha sasa kupenda vile vyama vingi. Kwa sasa umepata mtu ambaye anaweza akawasema wale kwa sifa ambazo mbaya, yale ambayo wanasema hawajafanya, kwa wao itakuwa sio sifa nzuri, kwa sifa mbaya. Kwa wenyewe chama tawala nadhani ndio kilikuwa bado hakiko tayari kwa kuwa na vyama vingi, na hii ni Afrika nzima. Tumalizie hapa bwana. Usiniulize swali jingine tena, tushamaliza. Kunywa maji sasa, kunywa maji bwana.